Yo mimi mbona unakuja kuleta mapigo gani hizi kukaa kiacha mapigo za kiwaki? Acha kuscratch digi, nakuja nikuja nikudelete, nakuja kuleta mapigo za kimimi mazidi yani machokode baba labide. Nini? Ase dingi unaleta uwaki, huu ni uwaki, unakuja kudekerea mapigo gani hizi? Unakuja kudekerea watu wana fekeche fekeche fikichi fokocho fekeche fekeche krinkinki kankanka kuchi kuchi kifo cha kokorochi. Unakuja kumdekerea nani? Hata maeve ni huwezi kutimba kwa hii mazambi unakuja kuleta hapa kati ya sedingi. Sepa hapa. Sija kukuletea. Sija kukuletea mapigo za kiwaki huku ndichi wewe. Alafu dingi na wewe pambana hela yote huko ndichi, hata mapigo zako hizi za niaje. Pambana hela yote huko, hata wanaume wa free market huko, pambania hiyo kombe baba la baba. Pambana dingi na nazama huko ndicho ziko pambana, kuja kupambania hiyo kombe.
Aba dingi. Yaani hiyo ni kisanga kwa sababu mimi kuna wamaza fulani hivi huko kwenye magrupu ya WhatsApp nasikia huko town huko Chuga. Yaani wametumiana picha kwenye grupu za WhatsApp, maklipu yale, wasema huyo chalini hatari sana, sikae karibu na watoto wenu, nasikia ameshanyonga watu huko majengo ya chini na sasa hivi anapanda huko juu Sakina. Yaani kule wametumiana masambaziana huko tu kwamba uchalini noma. Kiramba. Shakutana na hizo situation sana. Though sijai kutana nao personally, lakini ile hivi uso kwa uso sijakutana, lakini huko watu wanavyojua kwamba huyu azikukute una simu.
Baba lai dingi. Dingi line aje dingi. Chali yangu shusha kama tintela arifu. Ni vipi chali yangu?
Wewe kijana vipi? Mbona uko sio mstaarabu? Watu wanataka kuingia kwenye familia zao napiga piga makelele. Hivi ushawahi kuona hii sura hapa? Ndio maana sipendi mazoea. Ukawi kuombaomba hela, kulia shida.
Wewe dingi nana anakuja kulia mashida ase. Unakuja kujiona mjafanja kisa unamiliki haya mandinga dingi yangu ase. Kisa hiyo chinyonyo ndio inao kuchanganya maakili arifu. Utakuja udafanya kama watu wengine vile vile, afu mimi ndo naye kuzika na kutefeli, yani maukweli. Namiliki mashamba huko Longido ya Veve. Ninao manyumba pale Ngalimi kama yote dingi. Sije kanionaga mimi ni re. Dingi. Hauna hata ni aje teni ambayo haina kazi hapo.
Ha?
Una hata teni ambayo haina kazi hapo ni aje uniache nanja.
Ingekuwa haina kazi ungeitafuta.
Dingi. Dingi lai. Dingi. Yechu yechu.
Viwango kimeongezeka, yani kiwango kimeamsha popo baba. Lakini shida kilichotokea tu ni kwamba ni zile DM za mama msimi sizionagi kabisa. Tangia mimi niangalie tu hivi nakutana na oi, ni aje, vipi? Bablai, niambie, na kukubali kinyama, chali yako achuga huko. Chali mtu ananitumia message, oh chali yako nimesomaga na wewe hivi hivi. Sioni message ya hello, mambo hata kopa moja sijaionaga nikitumia huko ma DM Bablide. Yaani kwa hiyo yani hapo unaponiuliza hivyo, labda waanze sasa hivi. Maana tangia nimeanza hiyo operation syndrome wengi wananiogopa, wanajua labda mimi Dingila ina naweza hata nikamuibia hata tingilingili yake hiyo anayotumia. Wananianya kinyama. Sema mabadilika yani kwa kiwango kikubwa, ila machaliwa ukware wameongezeka yani. Unajua ukware? Ukware ni yani wale machaliwa kugongea yani liteni hapo fiade chapu chapu. Wako wengi yani, unajua nimetoboa kinyama, ninamiliki majengo huko Dubai. Kumbe ya pete ya lolo.
Bofonga basi. Yechu yechu. Ora ora dingi wisenegeyo magwara bablai kwanza. Nini na wewe, acha hizo mapigo za kimamrenye, vunga basi. Babla isuna imanya ile toto hapo kwa mama Mbati hapo Mbinditi Mbatata hapo Bakta ile mamsi. Baba imekuja kuwa ni piru, yani kinyama, imekuja kuwa kisu kinyama huko kitaa, imeleta pompolipo pompo, yani akitembea hivi ni kama unalo kama unalo kama unalo tingisha, yani anakutaja tu wewe kwa sababu anakukubali kinyama babla. Umeje kuja kujicheki baba, umekaa ni hiyo mapigo yani mwenyewe umejaza hiyo ma six pack hiyo. Kuja kamtema yule mama.
Hawezi mwaje.
Wewe baba na mimi ndo
Mama, nakufa.
kufa unamringishia nani?
Chuga ile maisha nishakutana nao sana kwa sababu Arusha ni sehemu fulani hivi ina situations fulani. Kwa kipindi kile kulikuwa na magang. Watoto wa Ngarenaro, watoto wa Majengo, watoto wa Mbauda huko chini, watoto wa Unga Limited. Kwa hiyo mnasikiliziana. Nani kaguswa? Kwa hiyo mkishangaa kulikuwa na yale madisco malapa. Unajua disco malapa? Disco malapa watu wanaenda disco vumbi lile.
Mwisho wa disco ni ngumi. Hiyo kama disco haina ngumi, hiyo sio disco bablai. Kwa hiyo ukizama disco kule, mmemaliza chupa, ushasikia huko nani kashamshiwa tofali ya kichwa, asubuhi watu wako central, yani life lile la usumbufu usumbufu, shakutana nalo sana. Kwa hiyo ile imenipika yani mpaka leo hii unaona kuna vitu vingi ambavyo hata nikiviact unaona mbona kama uchali kama mbona kama vile ni kweli, lakini nishaviona, nishavi experience. Nimeishi miaka 13 na wauni. Nimekaa na majamaa ambao wametoka kufanya tukio huko ni wanarudi ndani wamelala. Nimeishi na hao watu ambao mimi ninatoka shule nikiingia hapo ndani chumba kimevurugika ndo ninapolala, lakini mimi nimekaa na hao watu, nimelalaga sehemu ambao watu wanalala 8, kitanda cha 3 kwa 4. Nimekaa na hao majombi, nimekaa na mapirate bro. Yaani mimi nimekaa na watu ambao leo brother, mimi nimekaa na wauni ambao wamenisababisha leo nimekuwa hivi chali ya ara unayemuona hapa hivi. Umeona? Nilikuwa nikitoka, nikiamka asubuhi sijui socks yangu iko wapi, kwa sababu utakuta socks ishafutia kitu huko. Yaani ndio utakuwa uvae. Ukiamka asubuhi kiatu ukikuta kimelaba kimesogezea kitu fulani yani. Ukitoka hivi shati lako unakuta kuna mjombi kumbe alishalitinga, yani kwa alitoka nalo, yani ndo mtoko. Wewe unarudi unavaa, yani umeona unaenda skonga. Life fulani hivi ambayo nimelipitia la nime experience maisha ya kiume. Umeona nime experience majamaa wakiwa na life fulani hivi lile la bato. Mimi mtu alikuwa ananiambia kitu, hamna mtu alikuwa ananiambia kitu aina wowote mimi yani. Mimi mtu nikizama kitaa nikifika tu yaani kwanza nauliza mnamjua kaka, unajua kaka zake, kwa sababu sisi kwetu mchana mnatuona tuko hao, usiku watu kama 30. Utajiuliza wametoka wapi. Sasa wewe ni chokozo utajua hao masela wanatokaga wapi yani. Kwa hiyo yani mimi nilikuwa na life fulani hivi nimeli experience life la kikaksi yani. Nikiongea kikaksi unaelewa babla. Kaksi yani majamaa ni wale wenyewe. Madogo sema kitu kikubwa ambacho alikuwa nacho zaidi kwa nini bana dogo soma.
Watu wa mabafu ya Uswahilini. Watu wa mabafu ya Uswahilini hawaendi kuoga, actually wanaenda kufanya mazoezi. Serious. Kwanza angalia vitu wanavyovibeba kuingia bafuni. Kopo la kuogea. Kopo la kuwekea sabuni ya kuogea. Jiwe. Laplapu, mnajua laplapu? Mtu wa Uswahilini bana, anajua uchungu wa kuoga. Akiingia bafuni pale, kwanza anajiandaa tu pale, anavutia kasi. Tulia pale. Cha, afu anaanza, unajua yale mazoezi ushaingiaga jimu ile. 1 2 2 ile. So anaanza. 1 2 1. Let's go. 2 2 2 2 1 2.
Yaani kwanza kuhusu mafanikio, kwanza nipende kumshukuru baba la baba Dingile baba aliyoko juu la huko, Mungu ametisha kinyama. Maana yeye mavitu anaoniletea, anaonisetia, amenisetia makombe yani. Yaani kanisababishia niwe na maushindi mengi. Jambo kubwa ni watu kadamnasi alioniwekea. Weze amini nimezama Chuga, nilifika Arusha. Nimeanza na Arusha kwa sababu ni sehemu ambayo nimefika nikakutana na watu kabisa hivi. Hamna sehemu Arusha watu ambao hawanifahamu. Chuga nyumbani kabisa. Hamna sehemu ambapo watu hawanifahamu. Mimi kwangu ile ni blessing sana, na kutoka kwenye moyo wangu mimi sijawahi kutegemea kupata ile outcome ambayo nimekutana nayo Arusha. Weza mimi nimetembea Arusha, kuna siku niko njiani nimekutana na kuna kitu kilikuwa tunashoot nakumbuka, nikakutana na dereva boda boda. Ana clip zangu mimi, audio clips hazioni, ana clip zangu mimi kwenye boda boda. Anaziplay. Inaanza clip ya kwanza, ya pili, ya tatu, hadi zote yani karibia ambazo zilikuwa nishazitoa kwa kipindi kile. Zote anazo pale. Na huyo ni dereva boda boda tu. Mtaani huko kama maeneo ya Ngarenaro pale kuna sehemu mtu ambaye alikuwa kila clip ikitoka lazima ioneshe pale. Na ni kadamnasi ya kijiji inakaa inaangalia hivi. Sio lazima eti kwamba mtu awe na smartphone au nani, watu wanazidownload wanaziangalia. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakisema kwamba yani sijui nisemeje, ile sio nguvu zangu mimi. Yani sidhani kama hata mimi naweza kwa hiyo. Kwa hiyo mimi binafsi niseme kwamba mafanikio ambayo yametokea ni mafanikio Kwangu ni makubwa sana, kwanza ya kupata mashabiki, kupata watu ambao wananisupport, watu ambao wananipenda, umeona, watu ambao wananionyesha, yani sijui nisemeje, ni watu ambao wanapenda sana kazi zangu. Yani mtu kitendo cha kuwa na kitu chako, kopi yako ya kitu, CD, kitu chochote, au mtu WhatsApp tu ameshare status, amefanya nini. Ukiangalia, mimi nikiwa na simu yangu nikiangalia status za watu, watu wamenipost wengi. Yani kile kitu sio kitu kirahisi. Yani mtu kukaa asubuhi amke aseme nitaposti kitu fulani, na ni mtu awaze kwamba ni kama wewe asingejiposti yeye, amepost, amekuposti wewe. Hayo ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama baraka kubwa ambazo nimezipata, na ninamshukuru sana Dingilai, baba la baba Dingilai, na ninazidi kushukuru pia kwa sababu timu yangu nzima ya Timamu pia imekuwa ikifanya kazi kubwa sana. So blessing kubwa.
Chuga. Na mnashangaa makampuni ya simu wanapoteza sana muda. Customer care wanapoteza muda. Namba unaopiga haipatikani. Chuga nani anakuhangaikia hivyo? Mweke customer care wa Chuga. Ora. Dingi hayupo huyo.